Kapseret Member of Parliament Oscar Kipchumba Sudi has come out gun blazing and directing his guns towards the former Deputy President Rigathi Gachagua, following what Rigathi Gachagua said after the incident that happened in Kariobangi North PCEA Church, where Rigathi Gachagua told the President that what you are doing is something that has been alleged happened in Kiambaa constituency in 2007, 2008 post-election violence. Oscar Sudi, who is a government defender, has told Rigathi Gachagua, we are giving you freedom to do any politics of its kind. Say anything that you want, because the Constitution of Kenya has accorded you freedom of speech. But usilete maneno ya 207, 208. Listen to the Oscar Sudi.
Wamunyoro Express. Please, Wamunyoro. Ongea kuhusu siasa, ongea kuhusu anything, fanya siasa yako yote. Piga pang'ang'a, ropoka, hara kwa mdomo, lakini please, mambo ya post-election violence. Najua unataka vita sana wewe. Najua iko kwa DNA yako. Wakati ulikuwa Molo, wakati ulikuwa Kiambu, wakati ulikuwa venye unajua. Unajua wanasiasa wengi wakishindwa kama hawana policy, kama hawana idea, wakiwa wajinga kama wewe, wanaenda direction ya vita. Mambo ya post-election violence, my friend Riggy G, Mr. Dorcas Wamunyoro, wachana naye. Sisi wengine tulikuwa Uasin Gishu, tulikuwa Bonde la Ufa. Tunajua mambo watu wetu walipitia. Hatujasahau, tulisameana. Lakini hatujasahau hiyo ujinga yenye ilipatikana kwa sababu ya wajinga kama wewe. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Juzi ulikuwa unatuambia, oh, vile ulikuwa unatetea William Ruto about 207, 208. Sasa leo wewe ndio unaongea kwa sababu haukufiwa, haukupoteza mali, haujui wenye waliumia. Na wacha nikuambie wewe Mr. Dorcas. Kenya ni ya Wakenya wote.
In that speech of Oscar Sudi, Oscar Sudi has said that the former deputy president kwa DNA yake anataka vita. He only needs war. He has been dropping support for war in this country. That the country of the day wants peace and they don't want to associate themselves with people who only think of destroying property and kumwaga damu ya watu. Remember, Oscar Sudi also highlighted that anajua chenye Rigathi Gachagua alifanya wakati alikuwa DC in those days, 207, 208, that if Rigathi Gachagua does not state well, he will expose Rigathi Gachagua. In this case, Rigathi Gachagua, while issuing a statement following a tear gas that was thrown to Kariobangi North PCEA Church during a Thanksgiving ceremony after winning the MCA seat in Kariobangi, Rigathi Gachagua has told President William Ruto, don't use this as a sacrifice, that Kenyans have not forgotten what you did in Kiambaa Church in 2007-2008 election. To take you back to that scenario, there was a church in Kiambaa constituency that was set ablaze while people were worshiping or attending a church service on Sunday. This was the effect of the post-election violence following Kibaki's declaration as a winner by then IEBC chair Kivuitu. That saw now the grudge between the Luo Kalenjin against the Kikuyu community. Oscar Sudi then amwambia Rigathi Gachagua, usianze kukanyanga kidonda ambayo tayari ilikuwa karibu ipone. There are still people who are living in camps as a result of the by violence that happened almost 18 years today. But in that time, don't say anything. Just keep quiet, do your politics, na uache kutaja siasa za ukabila, siasa za ubaya na siasa za vita. Remember, Oscar Kipchumba Sudi has always lectured Rigathi Gachagua. He has always exposed so many things about Rigathi Gachagua's behavior before he was impeached in 2024 October. At one particular point, Oscar Sudi even said he had visited Rigathi Gachagua when he was still the deputy president and told him apunguze hiyo maneno, watapanga na bosi na anyamaze. Let him work as a leader and support the government of the day. But something Sudi said, Rigathi Gachagua ignored, and that has forced him out of government. Na sahi analia na hawatakubali Rigathi Gachagua achome nchi. That is what the Oscar Sudi said in that old clip.